Nipigia kwa heshima, nimelipwa kiasi nachotaka kulipwa and everything is okay. It's all about money. Hata baba yako kama anafanyaga kazi za shows, mi niite nafanya, nitaperform nyumbani kwenu, barabarani. It's money. I perform. I do performance. I don't choose people. I choose myself mostly.
Kuna watu ambao wanajiuliza kwamba Gigy Money yuko sana na Diamond, Gigy Money yuko sana na WCB Wasafi, kwa Harmonize ingekuwa ngumu sana kuwa approached kufanya show. Hebu clear hii hapa, waweke sawa.
Msijaribu kunigombanisha mtu, niko sawa na kila mtu. I can say kila msanii mimi naongea naye. Tena huwezi kuninunia my nigga. Nikisema sitaki, kama mimi nikikununia inakuwa inapita hivyo, sijali who are you, lakini sina tatizo na mtu. Na yani kufanya kazi kwangu mimi na mtu mwingine. Kwa nini mimi kwani ushawahi kuona nimesajiliwa WCB kakangu? Mbona unanifanyia hivi? Umeambiwa mimi ni Zuchu. Mimi Lava Lava kwamba umesikia niko hapa inabidi nitoe majibu yako. Huyu ni Harmonize, ni msanii, ametoka sawa WCB, lakini sasa hivi sio WCB. Kwa hiyo mimi ndo nani niyo nachagua site? Chagua pesa bro. Pesa. Na nimelipwa, that's why I'm here. Sicheze na hela. Sabuni ya roho baba. Umeona nywele? Nimelipwa.
Milioni kadhaa hizo.
That's none of your business. Unajua nimelipwa, nimepoa, nimelipwa hela nzuri. Mpaka unabandika kucha, kucha tu, kucha Gucci, kucha Gucci Chanel.
Vazi lenyewe linaeleza.
Nimelipwa. I talk about my nimelipwa, jua hivyo.
Nywele, nguo, kucha, pesa. Tunahitaji pesa nyingi sana ili tupate Gigy Money kwenye show, kwenye tamasha letu, ama tunahitaji kiasi gani cha pesa?
Yeah, unahitaji hela nyingi.
Kama shilingi ngapi hivi Gigy Money?
Mimi nimeongea nao karibu milioni 3.
3 million.
Yeah.
Kuna hata mashabiki zako wanaweza kanashangaa Gigy Money milioni 3.
Hata wewe unashangaa.
Hata mimi nimeshtuka.
Sikute ndo maisha yako yote.
Unaelekaje sawa kwa mashabiki zako ambao wanaweza kawa wanashangaa Gigy Money brand?
Sina cha kumwambia. Ndo navyoishi. Kuna watu watumia milioni 20 bili zina trend, watu watumia milioni 100, milioni 3, 1, 2, 3.
Yeah.
Kawaida mimi situmii ovyo, natumia kwenye vitu vya maana. Pia usifikiri Gigy Money ni spender, mimi sio spender, ni mvaaji tu. Kwa hiyo hapo kwenye kuni nimevaa labda milioni 2 yangu ipo.
Gigy Money umeambatana na shemeji yetu leo kwenye show.
Kwani hapa nilikwambia na perform? Tuongee kuhusu mimi please.
Ndiye ambaye amekudesign vazi letu la leo kwa sababu naye ni designer wa nguo.
Na ni mkubwa sana, anavesha most all Tanzanian misses wote. Anaitwa Michael Williams.
Ama kesho unapendeza.
Na lazima ahakikishe ndo kazi yake. Kwani wewe ndo una maswali peke yako? Nimemaliza, mimi nimechoka kuulizwa vitu vya
Labda watu wangetamani wajue playlist ambayo umeandaa leo kwa ajili ya mashabiki zako wa Tabata.
Wait and watch. Kwani nimeperform? Nikishakwambia playlist yangu nimeua show yangu. Sorry sir, I can't do that. Just wait and chill, my nigga.
Gigy Money, zinatolewa tuzo za muziki mwezi huu hapa. Labda kwako ningetamani kusikia ni msanii gani bora kwako wa Bongo Flava kwa mwaka 2021?
Mama Maila.
Mama Maira. Msanii gani bora wa kiume wa Bongo Flava kwa mwaka 2021?
Msanii wangu bora wa kiume?
Wa kiume.
Hamna bwana.
Wa kiume hakuna.
Hayuko Bongo.
Hayuko Bongo. Kwako ni nani bora kwa mwaka 2021?
Kila mtu bora. Bora.
Kwa Tanzania je?
Bora.
Kwa Tanzania Gigy?
Kila mtu bora.
Kwa Tanzania? Kwa Tanzania msanii wa kiume bora.
Jamani, wewe Diamond sasa kashachukua tuzo nyingi. Rayvanny kashachukua. Nataka nimpe nani? Wote ni bora. Watu wanachukua tuzo. Inawezekana hata kadondoka Alikiba maskini. Papiri ya. Kwa wote bora. Akachukua hata huyu Konde Boy kwa wanaume. So there's a lot of big celebrities. Huwezi kusema tu unamwaminia mtu mmoja, nitajitia aibu mwisho wa picha kwenye interview kama unaona hayo make. Wewe ulikuwa unamwaminia wewe? Simwamini yoyote, wote bora ndugu yangu. Sio mimi natoa tuzo. Usikute mwenyewe hata sina tuzo. Mmemaliza makeup yangu joto.
Kuna malizana naye.
Ni kitu gani kufanyie? I sleep when I see your face. I'm thinking like a nameless. Oh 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 oh, she's in the night dress. You make me high, yeah, now you know.
Gigy Money, sorry. Kuna tuzo ya Video Vixen bora ambayo inatolewa kwa mwaka huu hapa. Unadhani ni nani ambaye angedeserve kuchukua tuzo hiyo?
Siangalii video tena. Na focus na vitu vya jamii sana. Naangalia jinsi gani naweza nikajitoa kuwa Gigy Money unayemuongelea na kumuhisi na kuwagusa jamii na wasichana ambao wanahisi kuwa mimi ni rahisi au ni fahari. That is what I'm focusing on right now. Sijihusishi, yani hata ashinde mamangu itakuwa ameua sana, lakini mimi sijaona, sijui. Yaani sijui kuhusu yoyote. Hata mwanangu nitamwambia Maila umecheza noma, sijui hili. Yaani na focus na vitu vingine na unavyovijua wewe kwa sasa.
Wasanii wanatoa album, kwa Gigy Money imekaaje kama msanii?
Siwatoi, kwani mimi ndo nawarekodia na washutia video?
Kwako hatutoi album, hatuna plan ya album.
That's none of your business. Nishakwambia plan zangu, it means so there's no surprise, no exclusive. Sasa nakupaje exclusive zangu? I can't. Just wait and see. It's good.
Gigy, umekuwa ukichat na comment za Bobrisky vipi? Alisema kwamba atakuja Tanzania. Je, bado yupo kwenye process ya kuja Tanzania wewe kama rafiki yake?
Mambo ya Bobrisky kidogo yaacheni hivyo hivyo, mimi she's my friend. Au
Umetoa nyimbo ya Sasambua, what next baada ya Sasambua?
nyimbo nifanya na Ozu, sina stukizi, sijui.
Sorry for that, nilikuwa nataka kuachia kitu kizuri tu. Sorry for that dada. Aka kandoto bana. Aka kandoto bana ni cha mchana ni siku moja kabla sijapona kifua nilikuwa
Kwa Gigy tupige.
Yes, bana, ukiwa ni usiku wa Afro East Carnival, mmoja wa watu ambao wameweza kuhudhuria usiku wa leo mzuri kabisa ni Bambo, kama ambavyo unamuona kuanzia chini kala suti fulani hivi, alafu ndani kanilia na shati fulani hivi, au sio? Bambo, mambo vipi?
Safi mzee.
Mzuka mwingi kabisa.
Niko poa kabisa. Uloda kabisa.
Okay. Okay, niambie kuhusiana na usiku wa leo Afro East Carnival, kwako umepokeaje?
Alphonse Carnival nzuri sana. Nampongeza Harmonize, yuko vizuri, kafanya vizuri sana katika hili swala. Kakomaa. Ina maana kwamba ana power. Tumetia timu kama kawaida, au unaonaje?
Kama kawaida.
Na ndicho mimi ninachokitaka, yani afanye mambo yake safi. Anaimba vizuri, ana sauti nzuri, ana vocal nzuri. Umenielewa eh?
Ni kitu gani ambacho anakitegemea usiku wa leo kutoka kwa Harmonize?
Mimi namkubali. Watu hawajui, wengine wamezungumza za wivu tu. Hata wale waliomjibu ovyo hawana akili. Mimi nampongeza, yuko vizuri. Kitu ambacho wasanii watu wa Tanzania wakijui kutoka kwangu mimi ni kwamba mimi ni mpigaji gita mzuri sana. Yeah.
Mbona hujawahi kuonyesha?
Mambo ya mazuri yanahitaji haraka, utaona. Siku utakuja kusema huyu marehemu Dr. Lemi nini? Nakula rasta kila kitu, napiga live, naimba za Lemi utaniona. Yeah.
Ina maana kuwa ipo siku Bambo atafanya muziki naye.
Yani usijali, usijali. Burudani huwa zinaendelea. Ukimwona kobe kainama atunga sheria. Ya, ngaka kuona kama anavyojiita ndugu yangu Matonya, akitokea ujue kuna neema. Ngaka kuona leo atakiona.
Wewe na Matonya ni washikaji?
Mimi msemaji wake.
Wewe ni msemaji wa Matonya?
Yaani msemaji kama MC katika shughuli kama hizi, lakini sio chawa. Yeah.
Baba Levo ni mmoja wa chawa ambaye anajiproud sana na mpaka amejiita Cha Pro Max. Huu unamwambia nini na uchawa wake?
Mimi Baba Levo namkubali pia wakati mwingine. Lakini kama staili yake anaishi vizuri, watoto wanaenda shule, maisha yake yanaenda, sidhani kama kuna shida. Yeah. Chawa ni watu ambao wakati mwingine wanataka hadi losheni kutoka kwa msanii.
Mimi nikushukuru.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.